Kwa video nyingi zaidi na kupata habari mbalimbali zinazojili ndani na nje ya Bongo, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari kutoka Media 1 TZ. Pia usisahau kulike na kucomment kwenye YouTube channel Media 1 TZ, the number one in town.
Moja ya habari kutoka Media 1 TZ ni kuhusiana na mchezaji wa Young Africans Fernando Carlinhos, raia wa Angola mwenye asili ya Kireno, ameuaga uongozi wa klabu ya Yanga rasmi baada ya jina lake kuonekana katika listi ya wachezaji watakaotupishiwa vilago kutokana na mchezaji huyo kusumbuliwa na maumivu ya nyonga ambayo yatamfanya kwa muda mrefu mchezaji huyo kukaa nje ya uwanja ili kupatiwa matibabu. Amesema Carlinhos anasikitishwa sana na kuachana na klabu hiyo kwani tayari ameshazoea maisha ya Tanzania pamoja na klabuni hapo, lakini hana jinsi kutokana na klabu hiyo kuamua kuachana naye na kutokana na majeraha yake ya nafasi yake kuchukuliwa na mchezaji mwingine wa kigeni. Fernando Carlinhos ambaye mpaka sasa amefungia Yanga goli moja, lakini vile vile ana assist mbili za magoli, anafungasha virago vyake na kurudi nchini kwao Angola katika klabu yake ya zamani. Kutokana na majeraha yake hayo, Carlinhos amesema ataimisi sana klabu ya Young Africans kutokana na ushirikiano mzuri na wachezaji wenzake. Carlinhos mwenye umri wa miaka 25 ambaye mpaka sasa anatibu jeraha lake alilolipata akiwa mazoezini akiwa anajiandaa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Hii ni Media 1 TZ.